Kwenye akaunti yangu nimebakiza 100,000 tu. Hii ilikuwa ni mwaka 2020 nilipomwomba kakangu anikopeshe 300,000 baada ya kupeleza kiasi fulani cha pesa kuchukua mzigo kwenye biashara yangu. Aliponiambia hivi nikajua kama utani kwa sababu ni mwajiriwa na kila mwezi analipwa. Nikamuuliza, bro, inakuwaje huna hela kabisa wakati kila mwezi unapokea mshahara? Alicheka akaniambia, mdogo wangu, kwanza kabisa mimi nilichukua mkopo, kwa hiyo kila mwisho wa mwezi ni kama nakomba kila kitu kwenye akaunti yangu. Bado nikawa naona kama hayupo serious, nikamuuliza, bro, upo serious au unanitania? Akaniambia, nipo serious, sikukwambia tu lakini mimi kila mwisho wa mwezi napokea 350,000, kwa hiyo najibana hivyo hivyo kusukuma maisha. Nakumbuka huyu ni mwalimu wa sekondari. Nikawaza, sasa wengine wana hali gani ambao inawezekana wapo kwenye ajira na wana mikopo. Nilipomwambia kuhusu kuanzisha biashara, aligoma kabisa kwa sababu anaona hana muda. Hii ni changamoto kwa waajiriwa wengi. Lakini leo utapata suluhisho lake na utapiga pesa vizuri bila kuacha kazi yako. Ukiangalia kwa jicho la tatu, hakuna mwajiriwa anayependa kuishi maisha ya shida au kuwa na maisha ambayo kila siku, mwezi na hata mwaka changamoto za pesa haziishi. Yaani yale maisha kutokuwa na pesa benki au bado kupokea mshahara ndani ya siku kadhaa mshahara unakwisha, hayapendezi waajiriwa wengi. Sio kwamba nakusema vibaya kama mwajiriwa, lakini hebu niambie, nani ameshakuwa tajiri kwa kuuza muda wake kwa mtu mwingine na kufanya kazi kwa ajili ya mshahara? Ni nani kwa kumbukumbu zako? Kwa kifupi, hakuna. Ndio maana hakuna tajiri mwajiriwa anaishi maisha ya amani kwa sababu maisha yake yanaongozwa na mtu mwingine. Sijui kama unanielewa ninachokuambia hapa kama ni mwajiriwa. Unapokuwa mwajiriwa, kwa lugha nyingine nyepesi ni kwamba umeuza muda, akili na hata nguvu zako kwa muda fulani. Ndio maana baada ya muda fulani wakiona umri umeenda, unaambiwa ni muda wa kustaafu, lakini kiuhalisia wanakuambia hatuna uhitaji na wewe tena. Hapo umepokea milioni 60, 100 au 200 na ukaona ni hela kubwa kwa sababu haujawahi kuikamata kwa wakati mmoja kwa kipindi chako chote cha kazi. Kwa sababu haukuwahi kununua nyumba, basi utanunua nyumba au kujenga nyumba ya hela kubwa. Kama ukuwa na gari, utanunua gari la hadhi yako. Kama hujawahi kusafiri, utasafiri nchi mbalimbali. Baada ya miaka 5 unashtuka hauna hela na unaanza kusubiri hela za serikali za mwisho wa mwezi ambazo hazikutoshi. Hapo sasa pressure, kisukari na stresi vinaanza kuwa marafiki zako na kukumalizia hela zako zote. Ndio maana waajiriwa wengi baada ya kustaafu wanaishi maisha ya shida bila kuwa na amani na wengine kufa baada ya miaka 5. Utasema naleta nadharia tu, lakini utafiti kutoka shirika la kazi duniani ILO uligundua kuwa wastaafu waliokuwa na changamoto ya kifedha baada ya kustaafu walikuwa na asilimia 50 zaidi ya hatari ya kufa mapema ndani ya miaka 5 ya kwanza. Na utafiti mwingine uliofanywa na shirika la kazi duniani ILO mwaka 2020 ulionyesha kuwa asilimia 90 ya waajiriwa katika nchi nyingi za Afrika hawana mipango ya uzeeni, hivyo wanakabiliwa na hatari kubwa ya kutokuwa na fedha za kutosha baada ya kustaafu. Sidhani kama nao unapenda kuja kuishia kwenye kundi la waajiriwa namna hii. Ukiachana na hayo, najua changamoto ni nyingi kwa waajiriwa na zingine inawezekana unazipitia kwa sasa, lakini hizi nitakazokutajia zinakera waajiriwa wengi kwa sasa na hawajui wafanye nini. Moja, ukosefu wa uwezo wa kumudu mahitaji ya msingi. Wafanyakazi wengi wanapata mshahara ambao hautoshelezi kugharamia mahitaji yao ya msingi kama vile chakula, malazi, mavazi na huduma za afya. Hii inawalazimu kuishi katika mazingira magumu ambayo yanaweza kuathiri afya na usawa wao kwa ujumla. Namba 2, kukopa mara kwa mara. Kwa sababu kukosa kipato cha kutosha, wengi wanajikuta wanakopa kwa marafiki, familia au taasisi za kifedha ili kumudu gharama zao. Hii inaweza kusababisha madeni makubwa ambayo yanaweza kuwa vigumu kulipa au kuwalazimu kuingia kwenye mzunguko wa madeni usioisha. Namba 3, ukosefu wa akiba na uwekezaji. Kwa kipato kidogo, wafanyakazi wanapata ugumu wa kuweka akiba au kuwekeza kwa ajili ya siku za mbeleni. Hii inawacha katika hali ya kutokuwa na usalama kifedha, ambapo dharura yoyote kama ugonjwa au kupoteza kazi inaweza kuwaletea shida kubwa. Namba 4, kushindwa kumudu elimu bora kwa watoto. Wengi wanashindwa kugharamia ada za shule za watoto wao, haswa shule binafsi ambazo mara nyingi zinatoa elimu bora zaidi. Hii inasababisha watoto wao kupata elimu duni ambayo inaweza kuwa na athari mbaya kwa muktadha wao wa baadaye. Namba 5, matatizo ya afya ya akili na kimwili. Mshahara mdogo na hali ya maisha isiyotosheleza inaweza kusababisha mfadhaiko, wasiwasi na hata unyongovu au depression kwa wafanyakazi. Hali hii inachangia pia matatizo ya kiafya kama vile shinikizo la damu na magonjwa ya moyo ambayo huwa wastaafu wengi. Namba 6, kushindwa kumudu gharama za usafiri. Kwa sababu ya mshahara mdogo, wafanyakazi wengi wanapata ugumu wa kumudu gharama za usafiri kwa kila siku kwenda kazini. Hii inawalazimu kutumia usafiri wa gharama nafuu au kutembea kwa muda mrefu, jambo ambalo linaweza kuchosha na kupunguza ufanisi wao kazini. Namba 7, kukosa muda mapumziko. Mshahara mdogo unawalazimu wafanyakazi kufanya kazi nyingi za ziada au part-time jobs ili kujiongezea kipato. Hali hii inawanyima muda wa kupumzika na kufurahia maisha, jambo ambalo linaweza kuathiri afya yao kwa ujumla. Namba 8, kushindwa kumudu gharama kubwa za kiafya. Wafanyakazi wengi wanashindwa kumudu bima ya afya na hivyo wanakosa kinga dhidi ya gharama kubwa za matibabu wanapougua. Hali hii inawalazimu kutegemea hospitali za umma ambazo mara nyingi zinakabiliwa na changamoto ya uhaba wa dawa na vifaa na kuhatarisha maisha yao. Namba 9, uhusiano mbaya wa kifamilia. Changamoto za kifedha mara nyingi huathiri mahusiano ya kifamilia. Matatizo ya fedha yanaweza kusababisha migogoro katika familia, jambo ambalo linaweza kuathiri utulivu na furaha ya nyumbani. Namba 10, kushindwa kumudu gharama za maendeleo binafsi. Wafanyakazi wengi wanakosa fedha za kuhudhuria mafunzo, semina au masomo ya juu ili kujiongezea maarifa na ujuzi ambao ungewezesha kupata fursa bora zaidi za ajira au kupandishwa vyeo. Inawezekana changamoto hizi kadhaa ukawa nazo au hata zote unazo na zinakutesa.
Sana, lakini hujui ufanye nini kwa kazi unaoifanya kwa sababu unajiona hauna muda wa kufanya biashara itakayokusaidia kuongeza kipato chako cha ziada. Toka mwanzo nilikwambia leo nitakusaidia kuanza kupiga pesa, lakini kitu ambacho sikukwambia ni moja, nitasaidia aina gani ya waajiriwa? Mbili, nitakusaidiaje kuanza kutengeneza pesa bila kuacha kazi unaoifanya? Tatu, sikukwambia naweza kukusaidia kutengeneza kiasi gani cha pesa ambacho kinaweza kuwa kikubwa hata mara tano ya mshahara wako. Nne, sikukwambia ni mfumo gani utautumia kutengeneza kiwango cha pesa nitakachokwambia, ambao mfumo huo pia unanisaidia kutengeneza milioni 10 kila mwezi na umesaidia pia wanafunzi wangu zaidi ya 9879 kutengeneza zaidi ya milioni 3 kila mwezi. Ipo hivi, kwanza kabisa sio kila mwajiriwa nitamsaidia. Ndio maana kwa waajiriwa ambao nataka kufanya nao kazi ni wale ambao kweli vipato vyao havitoshi na haviwasaidii kuishi maisha wanaotaka, kuepukana na changamoto 10 nilizokutajia. Waajiriwa hawa watakuwa na mimi kuweza kuonesha mfumo wa biashara ambao utawapa uhakika wa kutengeneza kuanzia milioni 1 mpaka 3 kwa mwezi na kutumia masaa 3 mpaka 4 bila kuacha kazi zao. Na huu ndio mfumo mpya wa biashara utakaokupa faida hizi kuu tano za kunufaika na biashara katika kampuni ya Bright Future. Moja, faida ya rejareja. Hii ni faida moja kwa moja katika biashara Bright Future inayokupa uwezo wa kupata faida kwa kuuza bidhaa rejareja. Kwa mfano, bidhaa katika kampuni inayopatikana kwa 42,000 unaweza kuiuza kwa shilingi 125,000 na ukaingiza faida ya shilingi 83,000 kwa kila bidhaa moja unayouza. Ikiwa utaweza kuuza bidhaa 30 kwa mwezi, utapata faida ya shilingi milioni 2,490,000. Mfano, angalia jinsi mfumo unavyonisaidia kutengeneza pesa. Namba 2, bonus ya kila mwezi kutegemea na mauzo uliofanya. Kupitia Bright Future unapata bonus ya kila mwezi kulingana na mauzo yako binafsi na ya timu yako. Kwa mfano, kadri unavyouza zaidi ndivyo bonus zako zinavyoongezeka. Na hizi ni baadhi ya bonus ambazo wanafunzi wangu wanapokea. Namba 3, tuzo za safari kila mwaka zenye thamani ya shilingi milioni 4 hadi milioni 8. Bright Future inatambua juhudi za wateja wake na huwatunuku safari za kifahari kila mwaka. Mfano kwenda Dubai, Malaysia, Marekani na kadhalika. Kama unavyoona hizi shuhuda hapa. Namba 4, tuzo za magari kila mwaka zenye thamani ya shilingi milioni 30 hadi milioni 60. Kampuni hii pia inatoa magari kwa wale wanaofanya vizuri zaidi kwenye mauzo kila mwaka. Angalia hawa ambao wamepata tuzo hii. Namba 5, tuzo ya nyumba baada ya miaka 5 yenye thamani ya shilingi milioni 560. Baada ya miaka 5 ya kufanya vizuri na kuwa na timu kubwa yenye mafanikio, unaweza kupata nyumba ya kifahari yenye thamani ya shilingi milioni 560 kama sehemu ya motisha kubwa kutoka Bright Future. Hii inakupa nafasi ya kumiliki mali isiyohamishika na kukuwezesha kuwa na maisha bora zaidi. Biashara Bright Future inatoa fursa nyingi za kujiongezea kipato huku ukijipatia tuzo na marupurupu mengi, yote yakitokana na bidii na jitihada zako kwenye biashara hii. Najua utauliza unawezaje kuingia kwenye mfumo huu? Kwanza kabisa itakuhitaji kuwekeza 249,999, na utakapofanya uwekezaji huu ndani ya masaa 6 nitakutumia bonus 6 za bure zenye thamani ya shilingi 875,000 kuanza kutengeneza milioni 1 mpaka 3 kwa mwezi na kujiweka kwenye nafasi ya kupata faida 5 nilizokutajia na marupurupu mengine. Bonus ya kwanza utaungwa bure kwenye grupu la VIP au mentorship support la miaka 5 lenye thamani ya 250,000 na kusimamia mpaka utimize malengo yako. Bonus ya pili utapata free recorded masterclass yenye thamani 95,000 inaelezea hatua kwa hatua jinsi ya kufanya settings za akaunti zako za Facebook, Instagram na TikTok. Bonus ya tatu utapata free recorded masterclass yenye thamani 65,000 inaonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kutengeneza matangazo yenye kunasa wateja mtandaoni kwa kutumia Canva. Bonus ya nne utapata bure ebook yangu mpya inauzwa 75,000 yenye mkusanyiko wa headline 99 zinazouza mtandaoni hapa Bongo, inaitwa Hooks sekunde 3. Utakopi tu na kupesi hizi headlines kwenye matangazo yako ya kuuza chochote mtandaoni. Bonus ya tano utapata bure my secret PDF yenye thamani 35,000 ya jinsi ya kusuka ofa ya kufa mtu ambayo itamfanya mteja wako ajione mjinga kama hatajinyakulia ofa yako. Na sio hivyo tu, good news ni kwamba kama utajiunga sasa hivi nitakupa bure mfumo mzima wa biashara yangu wenye thamani ya 500,000 utakaofanya kazi bila uwepo wako kwa masaa 24 na kukuingizia pesa hata kama umelala. Hapa utapewa video iliyorekodiwa kisiri ya jinsi ya kutengeneza mfumo huo utakaofanya kazi bila uwepo wako kwa masaa 24 na kukuingizia pesa ukiwa umelala. Huu ni mfumo unaotajirisha mamilioni ya jasiriamali walioshtuka kwa sasa hivi. Mfano, kuna huyu rafiki yangu anaitwa Mr. Hazi Ngesi, alikuwa akipiga simu mara 25 kwa siku ili nifundishe mfumo huu, na ndani ya mwezi mmoja tu aliweza kutengeneza zaidi ya milioni 10. Kama uniamini, angalia hapa anachosema. Je, upo tayari nawe kuanza kupiga pesa? Hakikisha unapiga 0676 650 277 au bonyeza button ya WhatsApp chini ya video hii kuanza safari yako ya mafanikio.